Usipatie mtu hongo ndio akatie miwa. Ule mtu akikuomba pesa, nipigie mimi simu, nitapika huko kwa Mumias Sugar, utafuta huyo mtu aende nyumbani. Ulobela Mumias Sugar ndio so kurako. Ndakubrako luoro, ndakubrako luoro, ndakubrako luoro. Kate le kujira ko mtu yes. Yeta kana ya Mumias Sugar tawe. Ndio kati za baba. Mambo yetu ya maendeleo tumesema ile nini yetu ile ya ile barabara muulaga baba omwana kwa khurula mshikulu kuita paka Mtemesi kure kuita paka Emtetemo kuite paka Ikoli. Hiyo barabara nimeweka kwa contractor na kuja in the next 3 weeks time contractor atakuwa pale. Mwana kwa iko khurula shikulu kurula mshikulu kuita paka Nyaporo omwana kwa pia contractor anakuja in the next 3 weeks atakuwa pale. Nimesha advertise na contractor amesha apply. Pia hii maji yenu nilileta hapa, PS utakuja kufungua hii maji ya Mtetemo. Abana wale wenyaka na ngoja Rufubui, lakini sasa tumeletea maji. Na hiyo maji nataka iconnect watu Ikoli, watu wa Mtetemo wote, na hata huku watu wapate maji. Sawa sawa. So hizo ndio miradi ambazo tunafanya. Kwa siasa ya hapa, mimi ni mheshimiwa mbunge wa hapa. Na mimi naambia hata mheshimiwa Walunya rafiki yangu. Na mimi nataka niambie Walunya, wakati alikuwa na nia kuwa MCA hapa, nilimwambia, akaniambia nataka kusimama. Nikamwambia wewe ni kijana mwenzangu, wewe simama hiyo kiti, Mungu atakusaidia utakuwa MCA wa Malaha Isongo Ward. Sasa mheshimiwa Walunya, usikuwe na wasiwasi yoyote. Wewe ni rafiki yangu. Na mimi nataka niambie mheshimiwa Walunya rafiki yangu. Mimi naweza, kwa sababu kazi ambayo nimefanya katika hii constituency ya Mumias East constituency, naweza ambia watu wa Malaha Isongo wote, huyu Walunya ni kijana mzuri, mshike mkono afanye kazi. Sasa mheshimiwa, tutazidi kufanya kazi na wewe, si ndio? Sasa mambo ingine hakuna tension yoyote. Mimi shida yangu ilikuwa tu ni moja ambayo lazima pia niwaambie. Mama, mnanisikiza? Mimi huyu rafiki yangu, na mimi kama venye umesikia akiwaambia Mheshimiwa Mapwoni alisema kwamba walikuwa hiyo side ya Senator Malala, walikuwa kwa kina Malala. Mimi ndio nilitembea na Mheshimiwa Fernandes Barasa, na nafikiri hapo ndio kulikuwa na shida kidogo, lakini mimi nikasema mimi vita yangu na Barasa ni tofauti, kwa sababu mimi sitaki MCA. Nikitoka kuwa MP, kitu ambayo naweza taka ni kuwa governor ama ni kuwa president wa Kenya. Sasa tukasema, mama mnasikiza? Tukasema hii KMTC hapo Shianda, si ndio? Hiyo KMTC yetu ya Shianda hiyo nataka nimeshaweka pale 50 million ambayo itakuwa one of the biggest KMTC in the entire Kakamega County, hata Western mzima. Mnanisikiza? So tukasema hiyo KMTC tukitaka ikue kubwa, tunataka tukue na the School of Nursing. Unaelewa? Sasa kwa hii School of Nursing ndio tukupata hiyo mpaka lazima tukue na level 4 hospital. So hiyo ndio vita ambayo nimekuwa na Mheshimiwa Fernandes Barasa. Sawa sawa. So kwa sababu ya hiyo nikasema lazima tukue na Nursing Council iniruhusu. So naye mheshimiwa akasema ya kwamba hiyo iko huko, lakini nikamwambia hapana, hiyo ya Makunga hiyo bado iko chini kidogo. Hiyo yenye nataka ni level nyingine kidogo kubwa kidogo. Sasa hiyo ndio ileta maneno, lakini haina shida. Wakati nitakuwa governor ama wakati nitakuwa president, nawaleta huko hospitali, nimewachia na mambo ya county huko, si ndio? Sasa hiyo ndio ilikuwa shida peke yake, lakini tunazidi kufanya kazi pamoja, na mimi ni kijana mzuri. Ese kata mheshimiwa Walunya, mimi nakupenda, mimi nakuombea. Mimi hata sinako shida, andu akasese baba kwa hata akasese na wala. Sasa ne ese muno ani Nyasaye muchire nitawe nyangai. So that kwakane mana pastor balamu. Mana kusesanya kuone